Kuna vyombo vya maombi vimeinuliwa. Kuna wana wa kiroho wanapenya kwa misuli ya maombi. Tutaporomosha kila mishale yote, tutaporomosha kila wachawi. Waende wakate roho, waende wakate roho. Unavuka mchawi akiwa amelala, unavuka ukiacha mchawi wako futi 6 chini. Bwana Yesu asifiwe. Anayejipaka poda kwa ajili ya ndoa yako mwambie ajipange. Hiyo poda haitafanya kazi. Caretaker anaenda level 6. Unabaki na mume wako, unabaki na mke wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anayesema mtoto wako hatafanikiwa, yani amesoma lakini amepewa roho ya wizi, nakwambia hayo madhabahu yanawarudia watoto wao. Wale waliotuma wanarudiwa wenyewe. Yesu atume mishale yao. Back to the sender, back to the sender. Mara 7 na watoto wako waishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekanyagia certificate zako za kazi akisema ya kwamba tafadhali boss taki huyo aandikwe, leo hii anapewa upofu, ataona zile shida zako. Boss atakuita tena. Talaka inatolewa na kibali kinaingia. Damu ya Yesu mwanangu inakupa nyota. Nenda kazi kwa jina la Yesu. Aliyekukanyagia atoke mbele yako. Breakthrough ya kazi imefunguliwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Manake naona nyuso ambazo zimejaa amani. Tayari watu wamekombolewa. Yani wamejazwa na anointing ya Yesu. Anointing ishukie mtoto. Neema ya mamangu Pastor Sarah inatafuta mtu aliye tayari. Emshukie mashaka. Mpe Yesu makofi mazuri. Naona mtumishi wa Mungu ameingia. Shangilia tu huyu Yesu kwa makofi.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mnapendeza kweli. Mko smart. Kitabu cha, hebu salimia jirani yako. Salimia jirani yako. Muulize Wakire. Amen. Alafu muulize mchawi wako ni nani? Hiyo lazima niulize. Hiyo siwezi nikasahau. Watoto wangu wa kiroho hawatawahi rogwa na mchawi yeyote Kisii.
Na vile mlivyo tunavuka sote mpaka 2023. Tutakuwa na mega kesha on 31st ya kuvuka hapa hapa hapa. Sema yes! Tarajia kitu kizuri baada ya meza ya Bwana ya leo na ya kesho. Mungu aliyeniita Kisii, nimejua alikuwa na sababu. Mpango ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Nilifikiria kwa akili zangu kwamba sitaweza huduma, lakini Mungu aliyeniita akanipa mafuta alijua mahali nitafikia na huduma. Kuna mambo ukifanya na Mungu, hata kama wewe ni mchungaji, hauwezi ukang'ang'ana na maisha. Kuna vitu ukifanya kwa madhabahu ya Yesu Kristo, hata kama wazazi wako walikufa, hauwezi ukang'ang'ana maisha. Na kama wewe ni mzazi na umefanya haya mambo kwa madhabahu ya Yesu, hata ukifa siku moja uache watoto wako nyuma, hawawezi wakapitia mazito. Atakayewachunga ni Yesu Kristo. Kile unachofanya katika madhabahu ya Yesu, watoto watavuna. So wakati wowote ukiwa unafanya biashara, wakati wowote unafanya kazi, wakati wowote unaona Mungu amekubariki, please kumbuka unazaa na kile unachofanya. Hata kama unafanya biashara na umeongeza na vituko vya kiuchawi, kumbuka watoto wako wataurithi huo uchawi. Furahia watoto uliozaa wakiwa na nyota, umewawekea kitu kizuri, siku moja wakija wawe watu wakubwa, watu wazima, watavuna. Baba akifa na ameacha mali, alafu upate mtoto wako hana nyota, ataharibu mali within 1 month, ashauza uwanja zote, hasara. Katika dunia hii unaweza ukapanga mazuri kwa ajili ya watoto na unaweza ukawaacha na shida. Amen. Sasa piga hesabu watoto wako unaofurahia leo, umewaachia na shida ama unapanga kitu kizuri juu yao? Ni kitu gani watavuna wakati hauko? Because sote tutapumzika siku moja, lakini wale wanaowaacha nyuma unawaachaje? Ukiwa na pesa kwa benki haijamaanisha umeacha watoto in a safe hand. Manake utajipiga kifua, utasema watoto wangu msiwe na shida, kama ni pesa nimejaza kwa benki, kila mtoto atakuwa na 10 million 10 million. Bila nyota ambayo inapatikana kwenye madhabahu, that 10 million will never help each and every child. Kuna wakati wa kufanya agano na Mungu na kuna wakati wa kuvuna ile agano ulifanya na Mungu. When we come to the altar to give sacrifice, we give sacrifice because of our children, our business, our health, our job, ili kesho tusiende hasara. Bwana sifiwe. So angalia sana agano unayofanya, kama itasaidia watoto ama italeta hasara kwa watoto.
Wengi wanapenda uchawi kuliko Mungu. That is your altar. Unafanya agano na mchawi, lakini hakuna mtoto atakataa kurithi wa uchawi. Wakikataa, altar ya uchawi itakasirika, itapiga watoto wako wote mpaka wakubali kufuata sherehe za uchawi. So this is the right time, wakati uko hai, kutengeneza maisha ya watoto ya kesho ama kuharibu maisha ya watoto wa kesho. Inaitwa agano. Tusome kitabu cha Mwanzo. Leo naomba tu nifundishe tu kidogo, because bila mafundisho tutakosea. After this, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your very great reward. But Abraham said, Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless, and the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus? And Abraham said, You have given me no children, so servant in my household will be my heir. Then the word of the Lord came to him. This man will not be your heir, but a son who is your own flesh and blood will be your heir. He took him outside and said, Look up at the sky and count the stars, if indeed you can count them. Then he said to him, So shall your offspring be. Abraham believed the word, and he cried, and he credited it to him as a righteousness. He also said to him, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to take possession of it. But Abraham said, Sovereign Lord, how can I know that I shall gain possession of it? So the Lord said to him, Bring me a heifer, a goat, and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon. Abraham brought all these things to him, cut them into two, and arranged the halves opposite each other. The bird, however, each other, the birds. However, he did not cut in half. Then birds of prey came down on the sacrifices, but Abraham drove them away. As the sun was setting, Abraham fell into a deep sleep, and a thick and a dreadful darkness came over him. Then the Lord said to him, Know for a certain that for 400 years your descendants will be strangers in a country not their own, and that they will be enslaved and ill-treated there. But I will punish the nation they serve as a slave, and afterward they will come out with a great position. You, however, will go to your ancestors in peace and be buried at a good old age. In the fourth generation, your descendants will come back here, for the sin of the Amorites has not yet reached its full measure. When the sun had set and the darkness had fallen, a smoke brazier with a blazing torch appeared and passed between the pieces. On that day, the Lord made a covenant with Abraham and said to To your descendants I will give this land, from the Wadi of Egypt to the great river, the Euphrates, the land of the Kenites, Kenizzites, Kadmonites, Hittites, Pagonites and the Jebusites. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana sifiwe. Niruhusu nikufundishe kidogo, manake haya mafundisho nimeona yalinisaidia hata mimi, na kila ambacho natamani nifundishe hata mimi yamenisaidia. Nikiangalia maisha yangu, kama sio hii ambayo nafundisha, singekuwa hapa wala singehubiri Injili. Ningepotea na singepatikana katika madhabahu. Nimesema wakati wowote Mungu amekupa neema ya kufanya jambo fulani, ni wakati fulani unaifanya, lakini itapita.